Siku ya leo tumekutana na my brother Mkwere kutoka kiwanda cha comedy. Mkwere, habari zako?
Sasa safi ndugu yangu.
Naenda kama afisa usalama.
Ah. Hii kopi wenyewe hapo.
Niwape hongera sana watu ambao mnafanya maigizo kwenye tasnia ya filamu, mnafanya vizuri, tunaona mnajitoa kila siku. Hem, niambie kuhusiana na wale watu ambao hawaamini kwenye swala la kujitoa kwenye jamii, una nini cha kuambia wasanii ambao tayari wana majina makubwa, lakini kwenye jamii kujitoa imekuwa ni ngumu sana? Nini cha kuambia kaka?
Mimi nafikiri design ya watu hao asilimia kubwa kinachowaponza ni ubinafsi. Kwa sababu ukishasema msanii ni kioo cha jamii, ina maana unachokifanya watu wanajifunza kupitia wewe. Ushanielewa? Kwa hiyo ukijiweka nyuma na watu wanajiweka nyuma. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuita kioo cha jamii. Umeona? Kwa hiyo mimi nawashauri tu, wewe ukijiona kioo cha jamii, jitokeze kwenye mambo mbalimbali ya kuhusu jamii.
Okay.
Kwa sababu hata tukio hili hapa lilotufanya tuwepo hapa ni jambo la jamii. Kwa hiyo watu wanaona kweli huyu kioo cha jamii kweli anatufundisha. Ah, okay, Steve Nyerere siku ya leo ameamua kugawa viti kwenye watu wanaohitaji. Umeona bwana? Kwa hiyo mtu anajifunza bwana, huyu bwana anajitoa. Lakini hao utashangaa wanakaa nyuma wanaanza kusema vibaya. Ah, hana lolote iko hivi. Lakini mtu ndo Mungu amempa karama ile ya kuweza kujitoa. Umeona bwana? Ila sasa wapo ndio ni majina makubwa na mwenye shahidi. Hawajitolei kwenye chochote. Na huwa lakini mara nyingi huwa anajirudia. Ukiwa na matukio kama hayo, siku itakutokea la kwako.
Okay. Tupe athari ambazo msanii akiwa afanye vitu kama hivi, kuna athari gani inamkuta baada ya muda kukatika zile trends, yale maneno ya watu mdomoni mdomoni, nini athari yake?
Athari ni nyingi kwa sababu mtu ukiwa na watu, watu ndo mtaji wa maisha. Yaani unaweza kuwa na jina kubwa alafu huna watu. Lakini Steve ana watu. Kwa hiyo akiwa na lolote lazima watu kujitoa. Kwa chochote utashangaa hela anazitoa wapi. Lakini anaweza kuamka nyumbani kwake hana hata 100. Lakini wale watu waliokuwa nao ni msingi tosha. Kwa hiyo usipokuwa na connection ni kazi.
Okay.
Lazima uwe na watu. Watu wale ndo mtaji wako. Watu watakuelekeza, watakusema, watakutukana, lakini hawa watakuja kukukimbilia kwenye tatizo. Ila sasa wewe ukisema wewe ukae nyuma nyuma tu kwa sababu wewe star, wewe maarufu, ufanyaje? Basi sanaa uitendei haki. Wewe sio kioo cha jamii. Watu watakiwa wajifunze kutokana na wewe unayofanya. Umeelewa? Si unaona wengine wanafanya maovu, mabaya, vitu vibaya vibaya tu. Lakini vile ni vibaya zaidi kwa sababu watu wana claim wanachokifanya. Uhuni, umeelewa? Unakifanya hivyo na maana kuna wadogo, kuna wakubwa. Ah, huyu mbona kioo cha jamii, kwa nini anafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo ile ni mbaya. Ukishajua wewe ni msanii, ni kioo cha jamii. Kuna watu wanajifunza kupitia wewe. Na
Hivi kuvuta sigara, kunywa pombe, kujionyesha kwenye digital platform, ule ndo usanii wenyewe ule.
mimi sidhani kama ni usanii. Ila ni maisha tu yale. Mimi sidhani kama ni usanii ule. Yale ni maisha ya mtu binafsi amependa. Mbona kuna wengine maarufu hujawahi kumuona hata siku moja kunywa pombe, wala anavuta sigara, wala hujawahi kumuona kwenye platform yoyote. Lakini bado maarufu.
Okay.
Umeelewa? Si umeelewa? Maarufu na sio maarufu tu jina maarufu kunuka. Maarufu alafu ana pesa zake. Lakini vitu hivyo hafanyi. Hujawahi kuona watu kama hao?
Naona sana.
Ndio maisha hayo. Si mtu anapojiweka na mwenyewe anavyotaka. Bora bwana. Ukijiweka unavyotaka watu wanakupokea vile vile unavyojiweka.
Okay. Upo kwenye game muda mrefu, sijawahi kuona tattoo, sijawahi kuona skendo yoyote kuhusiana na wewe ya kwako binafsi, labda watu wakuchafue. Hivi vyote sio vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako, ama ni kwa sababu umeamua tu kujiposition
Ngoja nikueleze kitu kimoja tu. Wewe unavyomjua Steve Nyerere mpaka leo maarufu sio maarufu?
maarufu sana?
Ushamuona kajichora sehemu yote? Kwa nini hajajichora? Yeye mwenyewe ameamua. Sanaa yangu haihusiani na masuala ya kujichora. Sio wewe ukiimba Bongo Flava lazima kwa jichore matatu mpaka uone jicho. Sio kweli. Usifikiri kama hujajichora labda nyimbo zako zitajulikana. Kuna wasanii ambaye maarufu wanaimba vizuri na hajajichora sehemu yoyote. Lakini mastaa na wanafanya kazi zao za sanaa vizuri. Kwa hiyo kujichora chora sio sanaa. Labda upande wa pili. Umeelewa? Ila sio sanaa. Umeelewa bwana?
Mimi nikajua Harmonize alivyojichora yale matatu ni sanaa pia.
Kwani mbona zamani hajajichora?
Alikuwa hajajipata.
Sasa sikajipata. Sawa, mwacha achore. Si yeye mwenyewe kapenda. Lakini mimi kama mimi huwezi kukuta tattoo hata siku moja.
Okay.
Sio yani sio hulka yangu hiyo.
Sawa, niambie kuhusiana na ile story ambayo juzi kati imetokea. Tumekuta RIP Mkwere kwenye mitandao huko na nini. Vipi, ulipokea vipi zile taarifa na kuna jitihada gani zinaendelea za kuweza kuwatafuta kutokomeza vitu kama hivyo?
Kwanza mimi story ile iliniletea matatizo sana kwenye familia yangu kwanza. Umeona? Kwenye familia yangu na wadau wangu nilipigiwa simu nyingi sana sana. Na wengi sana ile clip walinitumia.
Na wengi waliamini hivyo. Umeelewa? Mwingine tukipigia tukipokea Mkwere upo, ah basi nitakupigia baadaye. Kaamini kama uwepo. Kwa hiyo ina maana vitu kama vile vitendo vinavyofanyika, mamlaka husika ipo, TCRS yupo. Hiyo sio Nigeria waliotengeneza au Marekani, ni Watanzania hapa hapa wanachafua. Na sio mimi tu, kina Dude, kina nani huyu nani Ebitoke, Lingo, wengi. Sasa ina maana mtu tu ametafuta kiki ya kupata followers, inabidi afanye vile vitu. Sasa kwa kuwa mamlaka husika ipo, ifanyie kazi, kwa sababu unajua unavyomtangazia mtu kafa, kwanza ni kosa kisheria. Pili, yule mtu ana watu, ana ndugu, ana marafiki. Sasa una maana unatengeneza mshtuko kiasi gani? Mwisho wa siku mtu anaweza kafa kweli, watu wakasema ah, wasanii hao wanaigiza, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo ina maana hii jambo hili ni mbaya, limenishtusha sana, limenigombanisha na watu. Umeelewa? Kwa sababu mpaka muda mwingine sasa mtu inabidi nijibu jeuri. Mbona nimwambia hivi hivi, mtu namwambia hivi haamini. Kwa hiyo sio kama mimi nilotengeneza lile jambo. Labda useme Mkwere atafuta kiki, mimi sinaga kiki za hivyo. Hata siku moja utaona. Mimi kazi zangu ndo kiki zangu. Ukipenda kazi yangu basi ndo kiki yangu.
Okay. Sawa, labda sekta binafsi ambazo zinahusika na masuala ya mitandao, ushapeleka malalamiko, labda kuna hatua gani zinafanyika?
Ndio. Mimi sijapeleka kwa sababu kama tupeleka tutapeleka wengi. Mbona wengi wameandikwa hivyo? Na wanaona wao watakiwa kimya kimya walifanyie kazi kwa sababu huyo mtu anajulikana. Nyatu nyatu wamchukulie hatua za kijamii na sisi tumuone bwana huyu bwana ndo anahusika kutuchafua sisi. Na sio sisi tu. Nadhani kama akimwacha ataendelea zaidi kuwachafua na wengine. Umeelewa?
Sawa. La mwisho, nitajie track tatu we brother, ngoma tatu ambazo zinafanya vizuri, sababu pia hata kwenye mziki ni sehemu yako pia, hata jingo mnazotumia kwenye kazi zenu ni za mziki. Nyimbo tatu ambazo unazikubali za kizazi kipya ni ngoma gani na ngoma gani?
Bwana mimi nikisema nitaje nyimbo tatu wengine nitakuwa nimewatenga. Mimi kiukweli nyimbo zote za kibongo mimi nazipenda. Zile zenye maadili huwa nazipenda. Kwa hiyo sina tatu bora kwangu.
Kwenye maadili unazungumzia kama Ameloa,
Ah, sasa hiyo umetaja wewe.
unataja madude kama hayo,
Umeona? Yaani mimi nyingi nazipenda kwa sababu nawakubali sana wasanii wa kibongo. Umeona? Kwa sababu ndio ndugu zangu tunaofanya nao kazi, kwa sababu sanaa zetu zinagawanyika, vichekesho, mziki, ngoma zote ni sanaa tu, ila zinakuwa tofauti kwenye uwakilishaji tu. Kwa hiyo binafsi mimi sina ngoma tatu ambazo nazozipenda, mimi nyingi nazipenda.
nyimbo nyingi nazo tumpe Mrisho Mpoto zote,
Yeah. Ah, sasa Mpoto si ndo balaa tena, mzee wa mashairi huyo tena.
tumempa zote.
Mpoto yuko vizuri.
La mwisho, hebu niambie kuhusiana na stand up comedy. We ni brother kwenye upande wa stand up comedy unaonaje sasa hivi? Labda game yetu ya comedy inakuwa ama stand up comedy wanatupoteza sisi ambao tumedeal sana na digital platform pamoja na television?
Mimi kwanza niwapongeze stand up comedy wengi wanaofanya, kama hususan Cheka Tu. Wanakuja vizuri. Umeelewa? Vizuri sana sana sana. Kwa sababu katika mazingira stand up comedy hata sisi tulifanya, lakini ifika time tulifeli. Kama unakumbuka the comedy yenyewe ilivyoanza, sisi ndo waanzilishi. Mimi, Bikiroboto, Zembwela, kina Masanja wale kuja mwishoni mwishoni, kina Joti Mpoki. Si umeelewa? Tulilifanya lile jambo. Lakini ilifika time tulifeli kwa sababu mpaka kumconvince mtu aje kwenye ukumbi kunahitaji yani CV zako nyingi nzuri. Si umeelewa? Lakini sisi tulifeli. Kulikuwa kwa sababu ilikuwa haijaamka. Umeelewa? Lakini Cheka Tu wanachokifanya ni kikubwa. Lazima mimi niwapongeze. Ingalau wadogo zangu labda wameanza sanaa hivi karibuni, lakini wanafanya vizuri sana. Mimi niwaunge mkono kina Koi, kina Ndaro, wanafanya vizuri kiukweli. Mimi nawapongeza sana. Alafu nawakubali.
Okay.
Nawakubali. Unajua mimi kuna watu ambao stand up comedy mimi nawakubali. Unajua stand up comedy tofauti na sanaa tunayofanya sisi kama Mizengwe ni tofauti. Stand up comedy ni mtu ambaye anaweza kucheza na watu hapo hapo. Sio kama wale wasanii cut, action, cut, kumekosea rekebisha, hapana. Stand up comedy unaipiga hapo hapo watu waweze kufurahi. Umeona? Kuna watu wana vipaji vya stand up comedy. Umeelewa? Katika watu ambao mimi siwasahau, kwa mfano kama Masanja, Steve Nyerere, wanaweza, mimi siwezi. Ila wao wanaweza stand up comedy. Unaona hata Steve Nyerere hata kwenye jambo la serious akiongea lazima utacheka kwa sababu ishamuathiri kwenye akili zake kwamba yeye ni mchekeshaji, ila anaamua kufanya mambo ya jamii.
Sawa, kulikuwa kuna ule ubishi sababu unafuatilia stand up comedy kati ya Ndaro na Leonardo. Kura yako naipeleka kwa nani pale? Kila mtu anabisha kwa upande wake, kila mtu kimuuliza anatoa maoni yake. Maoni yako binafsi?
Mimi wote nawakubali. Lakini Ndaro yuko vizuri.
Ndaro kikofia.
Asante.
Nashukuru sana.
Mobix Mobimba Buraza K tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.